Turudi kwako. Mzee unaonekana ukaribu sana na Linah wewe sasa hivi. Hebu tumalize hili kwanza, maana tuelewi siku hizi. Kana uko karibu sana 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 na Linah Sanga. Ile project ilitikisha kidogo kwa sababu zile behind the scene na nini kwenye fukwe kule, lakini mimi sikasema labda ni kazi, ila day after day bwana, tunapokea maswali mengi sana kwenye media houses bwana, Linah 77 Linah, kuna nini hapa? Anyways, platform ndio hii mzee, hebu weke sawa maisha yako.
Yeah, ni Linah ni rafiki yangu sana unajua. Yani she is my best friend. Tulikuwa tuna kidogo sasa hivi imepungua kwa sababu yeye pia ana project zake anasafiri, mimi mwenyewe na kazi zangu, hatukutani sana, lakini Linah ni mwanangu sana sana, na ukiangalia tumefanya ngoma Pelelea, si kama hapa mlipata bahati ya kuinini Pelelea, bonge moja la video tulifanya.
Bonge moja la kazi, mimi kwangu limeshaingia kwenye top 10 zetu na sio ngoma ndogo, na labda nikwambie tu hiyo ngoma mimi mara kwanza nilipata kwa Rachel, Kizunguzungu, kaniambia Glasi mdogo wenyewe sana mwana.
Yeah, unaona sio ngoma ndogo kabisa.
Nafikiri ni watu karibu sana Rachel na Linah ya.
Yeah.
Kaniambia kuna jambo ya ngame hiyo ya ile kweli shipa. Tangu hapo tukaanza kupita nao.
Yeah, tulifanya video kubwa nakumbuka.
Lakini kuna ukaribu zaidi bwana Seven bwana.
Ni ushikaji yani. Of course.
Mnaonekana ushikaji mnaonekana sometimes kwenye mjengo mmoja Mbezi huko wapi? Mbona mnatuchanganya bwana Seven?
Yeah, tulikuwa na ukaribu mkubwa lakini sasa hivi haupo tena.
Haupo tena.
Yeah, tulikuwa tuseme tulikuwa wapenzi lakini sasa hivi wapenzi no, ni tumepeana space, kila mtu anafanya mambo yake.
Mmeshabwagana kwa sasa.
Yani imekuwa hivyo, whatever space. Mimi mwenyewe sinamwona baby wake anapost nini, alafu life goes on.
Noma sana mzee. Tunaangalia kwa upande wako na hivyo utaposti nani, lakini sio issue mwanangu. By the way, kazi zinaenda, si vijana pia, na hii sanaa hatuwezi kukwepana.